Labda umegundua kuwa lebo za maonyo kawaida huja na tishio la matokeo fulani. Kwa mfano, bidhaa za tumbaku zina lebo inayoonya kwamba zitasababisha saratani. Dawa za dukani huwa na lebo za onyo za, unajua, athari fulani kama vile kusinzia au kizunguzungu. Usichowahi kupata kwenye bidhaa ni lebo inayokupa moyo. Kwa mfano, mfuko wa tufaha hauna lebo inayosomeka kula hivi kwa ajili ya kuboresha afya yako. Basi Biblia ina maonyo na pia himizo, na tunapoanza safari leo sasa katika sura ya 5 na 6 ya Waebrania tutakutana na vyote viwili. Sasa mwandishi anaanza hapa katika sura ya 5 kwa kutambua tatizo la kiroho. Anaandika katika mstari wa 11, tuna mengi ya kusema na ni vigumu kueleza kwa kuwa mmekuwa wavivu wa kusikia. Neno linalotumika hapa kwa wavivu linaonyesha kwamba walikuwa na ugumu wa kusikia kiroho. Hii inamaanisha kwamba hawakuwa wanasikiliza kweli. Ilikuwa ni kusikia kwa kuchagua. Ni kama vile mkeo anapokuomba utoe takataka. Huwezi kusikia maneno hayo mpaka yarudiwe mara kadhaa zaidi. Basi hicho ndicho anachosema hapa. Wanahitaji kufundishwa tena ukweli ule ule mara kwa mara, kama vile mwandishi anavyowaambia hapa katika mstari wa 12, jambo hili limewafanya wabaki katika utoto. Anaandika, wao ni kama watoto wachanga ambao bado wanahitaji maziwa na si chakula kigumu. Sasa chakula hiki kigumu kinawakilisha kweli za kina zaidi za maisha ya Kikristo. Hizi ni kweli ambazo huleta kina cha kiroho na uwezo wa kutambua, kama anavyoandika hapa, kati ya mema na mabaya. Kweli hizi zimeelezewa katika mstari wa 14 kuwa ni kwa waumini waliokomaa ambao uwezo wao wa kutambua umezoezwa kwa mazoezi ya mara kwa mara. Sasa ni lazima nikuambie, nilipokuwa na umri wa miaka 12 hakuna kitu ambacho sikukipenda zaidi ya kusikia mama yangu akitumia neno hili mazoezi. Stephen, ni wakati wa kuanza kufanya mazoezi ya piano yako. Vema, nilichukua masomo ya piano kwa miaka 8 na hatimaye nikaacha, na nikaacha kwa sababu hiyo hiyo. Unaweza kuwa umeacha kuchukua masomo ya piano. Hukupenda kufanya mazoezi. Kweli, mimi si mpiga kinanda wa tamasha leo na ni kwa sababu moja. Niliacha kufanya mazoezi ya kinanda. Vipi kuhusu wewe? Sasa, ukweli ni kwamba utambuzi hauhakikishwi basi kwa Mkristo. Unakuja tu kwa wale ambao wako tayari kufanya mazoezi. Wanashughulikia neno la Mungu katika maisha ya kila siku. Sasa katika mistari miwili ya Waebrania tunapata mwito wa kukua kiroho. Kama vile maziwa yalivyo muhimu kwa mtoto, hatimaye atakula chakula kigumu. Hawa waumini wasiokomaa ambao mwandishi anawaelekeza hapa wanahitaji kwenda zaidi ya maziwa ya kweli za msingi ili waweze kukua kiroho. Na katika mistari hii ya mwanzo ya sura ya 6 tunapewa orodha fupi ya mafundisho ya msingi kama vile toba na imani pamoja na kuoshwa na kuweka mikono, ambayo yalikuwa matendo ya Agano la Kale ambayo waumini Wayahudi wanahitaji kutofautisha na ibada ya Agano Jipya. Kisha pamoja na hayo, orodha inaishia hapa na ufufuo wa wafu na hukumu ya milele. Sasa ni kweli baadhi ya haya ni mafundisho muhimu ambayo lazima tuyaamini, lakini pia ni ya msingi katika maisha ya Kikristo. Tunapaswa kuyadhibiti vizuri akilini na moyoni mwetu, na anawaambia wafanye vivyo hivyo. Twende mbele tukajifunze kweli zaidi kutoka kwa neno la Mungu. Hata hivyo, waumini hawa bado hawakuwa wamesimama juu ya hizi kweli za msingi. Walikuwa hawajakaa imara kiroho kama mtoto anayejifunza kutembea. Sasa pamoja na hayo, wasomaji wanapewa onyo zito sana katika mistari inayofuata, na hebu niseme tu mapema kabla sijasoma, kifungu hiki kimesababisha tafsiri nyingi tofauti na mkanganyiko kwa watu wengi.
Kwa hiyo nataka tu kusoma mistari ya 4 hadi 6, halafu nitatoa maelezo machache yatakayotusaidia kuelewa kile mwandishi anachosema. Kwa maana haiwezekani kwa wale ambao wamewahi kupewa nuru, ambao wameonja zawadi ya mbinguni na wakashiriki katika Roho Mtakatifu na wakaonja wema wa neno la Mungu na nguvu za wakati ujao, halafu wakaanguka, kuwarudisha tena kwenye toba, kwa kuwa wanamsulubisha tena mwana wa Mungu kwa ajili ya madhara yao wenyewe na kumfanya aonekane wa aibu. Sasa jambo la kwanza ninalotambua ni hili: mwandishi anaelezea uzoefu wa Wakristo wa kweli. Anasema hapa kwamba wamepewa nuru kiroho. Wameonja, yaani wamepata uzoefu wa zawadi ya mbinguni ambayo ni wokovu. Wameshiriki katika Roho Mtakatifu. Hata hivyo, haya ni mambo ambayo Mkristo tu anaweza kuyapata. Lakini kisha anazungumzia waumini wanaoanguka na kumkataa Kristo kabisa. Katika hali hiyo, mwandishi anasema haiwezekani kwa mtu huyo kutubu tena. Sasa baadhi ya watu wanasema kifungu hiki kinamaanisha kwamba Wakristo wanaweza kupoteza wokovu wao, lakini kama ndivyo, kifungu hiki pia kingekuwa kinafundisha kwamba haiwezekani kwao kuokolewa tena, kutubu tena. Sijui mtu yeyote anayeamini unaweza kupoteza wokovu wako ambaye pia anaamini huwezi kuokolewa tena. Naam, ninaamini mwandishi anatoa mfano wa kinadharia hapa, na ni wa kinadharia kwa sababu hakuna Mkristo wa kweli, Mkristo halisi atakayewahi kumkana na kumkataa Yesu Kristo na kutaka kurudi kwenye ufalme wa giza unaotawaliwa na Shetani. Hiyo ingekuwa kama mtu kipofu ambaye ghafla anaweza kuona, kisha baadaye akaamua angependa kuwa kipofu tena. Hilo halitatokea. Ni kweli kwamba baadhi ya wale wanaoonekana kuwa Wakristo wa kweli huacha imani. Yohana Mtume alieleza kwamba aliposema kwamba walitoka kwetu kwa sababu hawakuwa wetu kweli, 1 Yohana saa 2:19. Kwa maneno mengine, wale wanaosema wana Kristo lakini baadaye wanataka dunia, wanataka kumfuata Shetani, basi hawakuwahi kuwa na Yesu tangu mwanzo. Sasa lengo la kutoa mfano huu wa kinadharia ni nini? Ninaamini mwandishi anasisitiza jinsi ilivyo upumbavu kabisa kwa hawa waumini Wayahudi hata kufikiria kurudi kwenye Uyahudi na desturi zake walizozizoea na mila na dhabihu zake. Je, hiyo isingekuwa ni kukataa Kristo na kazi yake ya sadaka? Na kama kwa mfano hilo lingeweza kutokea, basi wangekuwa wanaacha Kristo na kuungana na wale ambao kimsingi walimsulubisha Yesu tena upya. Na hebu nikuambie, kumsulubisha Yesu tena upya ni jambo ambalo Mkristo wa kweli hawezi kufanya wala hatamani kufanya. Waumini hawa Wayahudi hapa wanahitaji kudumu katika imani yao. Wanahimizwa kuamini ahadi za Mungu na kazi iliyokamilika ya Kristo na wasitazame mahali pengine popote. Usalama wao uko ndani yake. Basi mwandishi anawapa mfano wa Ibrahimu hapa katika mistari ya mwisho ya sura ya 6. Licha ya kushindwa mara nyingi, Ibrahimu alimwamini Mungu. Ibrahimu alivumilia, alirithi baraka za Mungu zilizoahidiwa kwake. Lakini Ibrahimu hakuokolewa kwa uaminifu wake. Aliokolewa kwa ahadi ya uaminifu ya Mungu. Ibrahimu leo, mpendwa, hayuko mbinguni kwa sababu alikuwa mkamilifu, lakini kwa sababu Mungu aliahidi, na ni kweli kwako na kwangu leo. Ninapenda mstari wa 18 unasema hapa, haiwezekani kwa Mungu kusema uongo. Wokovu ni zawadi. Biblia inaweka wazi, inapokelewa kwa imani pekee katika Kristo pekee. Kwa hivyo uko salama kiasi gani leo katika ahadi ya Mungu kwamba Yesu Kristo ndiye tikiti yako ya kwenda mbinguni?
Naam, mwandishi wa Waebrania hawezi kuliweka wazi zaidi kuliko hapa katika aya 19, tunalo hili kama nanga thabiti na thabiti ya Roho, tumaini liingialo ndani nyuma ya pazia. Sasa hawa waumini wa Kiyahudi hapa wangelewa mara moja picha hii ya maneno. Katika karne ya kwanza, mabaharia wangebeba nanga ya meli yao mbele ya meli walipokaribia ufukweni, walipotaka kutia nanga. Wangebeba nanga hiyo kwenye mashua ndogo, kisha wangeitupa nanga hiyo ufukweni ili meli iliyoko pale baharini isisogee usiku kucha, hata mawimbi na mikondo ilipokuwa inasukuma na kuvuta meli hiyo. Basi aya ya 19 inatuambia kwamba nanga ya roho zetu tayari imechukuliwa nyuma ya pazia. Hiyo ni kumbukumbu ya patakatifu pa patakatifu, mahali patakatifu sana. Hapo ni katika uwepo wa Mungu. Lakini si hivyo tu. Mashua huko nyuma katika karne ya kwanza iliyobeba nanga iliitwa mtangulizi. Hilo ndilo neno la Kigiriki lililotumika hapa kwa ajili ya Yesu Kristo. Ngoja nisome tena. Tuna hii kama nanga ya hakika na thabiti ya Roho, tumaini linaloingia ndani ya pazia. Hii hapa aya 20 ambapo Yesu ameenda kama mtangulizi kwa ajili yetu. Hivyo Yesu tayari amekuhakikishia nafasi yako mbinguni. Je, umewahi kufikiria kwamba nanga ya roho yako tayari imewekwa kwenye ufukwe wa mbingu, mbele kabisa ya uwepo wa Mungu? Basi huwezi kupata usalama mkubwa zaidi ya huo. Hivyo basi, na tuishi tukizingatia usalama tulio nao ndani ya Kristo Mwokozi wetu. Naam, kwa hilo hatuna wakati wa leo. Hata wakati ujao, wapendwa, neema ya Bwana Yesu Kristo na upendo wa Mungu na ushirika wa Roho Mtakatifu ukae nanyi nyote. Amina.